Kwa LATRA na TRA tunapokamatwa wakaamua kutunza zile bajaji, kila siku huwa ni 5,000 faini wanazopeleka kule Koka. Wakati polisi zinapokaa kule huwa ni bure, na sisi tunapoamua kuzitunza bajaji sheri huwa ni 500. Sasa nashangaa kati ya 5,000 na 500 inakujaje?
Mnalipa 5,000 ya nini?
Ya mlinzi kule wanapoenda kuzitunza kule Koka.
Yaani unakamatwa ili ulipie.
Wanakudai labda 50,000 ya kulipia faini. Unarudi kwenye kausha damu kuomba 50,000, unaambiwa utakuja jioni, anakupatia 50,000 labda kesho. Imelala siku mbili, unaenda na 50,000 unakuta umeongezeka 60 kwa sababu ya mlinzi 5,000. Hiyo ni kero kwangu.
Hiyo 5,000 ina risiti. TRA wako wapi?
Tunza Koka huko
TRA yuko wapi?
na LATRA
Ni LATRA. Hiyo LATRA ikoje?
ni kuhusu mnazi waliosema LATRA. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, huo mnazi unaendana na utamaduni na uchumi wetu. Kanda ya Ziwa, akija baba mkwe hawezi kukaa na binti yule anayeolewa na kijana wake. Wanakuja wawili, anaomba akae mbele pale. Pia vile vile unabeba jamaa zimejaa, wakikaa wawili wanakuja watatu, wanakaa wawili nyuma panajaa, na anayelipa ni yule aliyejaa, anaomba mwingine hata akae mbele.
Nimekuelewa vizuri.
Nilikuwa naomba sasa tuijadili kiufundi, tupate hata awe anakaa pale mbele kiusalama, tunao mafundi kwenye bajaji zetu.
Ni kweli swala hilo lipo, tunakamata bajaji ambazo wanashindwa kulipia kwa wakati. Tulikuwa tunazikamata tunakaa nazo mpaka jioni, wanayeweza kulipia analipia, anayeshindwa kulipia tulikuwa tunampeleka yadi kule Koka. Ni kweli shilingi 5,000, na walikuwa wakitoka pale inatakiwa apewe risiti kwa muda siku moja
5,000 kwa muda gani? Yaani siku moja 5,000.
5,000. Katika hilo zoezi hilo hapo lililopo sasa hizi,
Maafisa usafirishaji oye! Pesa inaingia kwenye akaunti ya nani?
ile yadi tumerekodi pale, yadi ya Koka,
Analipwa nani?
analipwa Koka pale na risiti wanapewa.
Analipwa Koka. Maneno ya utangulizi mawili. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan na sisi wasaidizi wake ambao kamwe kamwe hatujawahi kutamka kwamba bodaboda na bajaji eti ni laana. Sisi huwa tunasema bodaboda na bajaji ni fursa. Haiwezi ikawa fursa alafu watu wachache wakaanzisha matozo yanayoumiza vijana wa bodaboda. Ninaagiza mambo mawili yafuatayo. Jambo la kwanza, sisi kama serikali ndani ya halmashauri ya mji wa Geita yako maeneo mengi ya umma ambayo watu wa LATRA na nyinyi serikali mnaweza mkafanya mazungumzo. Kuna eneo pale ambalo lilikuwa linatumika kama halmashauri ya wilaya ya Geita. Kuna yadi kubwa iko wazi, mnaweza mkaitumia kama yadi ya kwenu kuliko kwenda kwa mtu binafsi. Hilo ni jambo la kwanza. Mnaweza mkaimarisha mazungumzo. Mimi sina shida na kushikilia hicho chombo kama kuna sababu maalum. Mkatafuta eneo la umma. Mkilipata eneo la umma mtakalolitumia kama yadi, hoja ya ulinzi, mkae mjadiliane, uongozi wa bodaboda na bajaji, namna bora ambavyo mtashirikiana na LATRA ili kile chombo kitakapokuwa kimeshikiliwa pale kiwe salama. Vijana hao wana uwezo wa kutafuta ulinzi ambao utakuwa una gharama nafuu kuliko kawaida ya shilingi 5,000. Hapana, hapana, hapana. Mbaya zaidi, hii 5,000 haiingii serikalini. Maana yake haiwezekani taasisi ya serikali ambayo ni ya LATRA Ikawa inamtengenezea mtu binafsi au kampuni binafsi kupata fedha za kinyonyaji kutoka kwa maafisa wa usafirishaji. Na hapo ndio watumishi wa umma wenzangu, kidogo moyo wangu huwa unabadilika, unachaja. Tupunguze manung'uniko kwa watu, tupunguze malalamiko kwa watu. Kuanzia leo, kama mna operation yoyote, habari ya kukamata bodaboda na bajaji kuzipeleka kwenye yadi binafsi na kutoza 5,000, hapana, haikubaliki kuanzia leo. Ninamwagiza katibu tawala wa wilaya ambaye ni msimamizi wa hizi taasisi zote za serikali kupitia afisa tawala uliyeko hapa, nendeni mkafanye mazungumzo ofisi ya katibu tawala wa wilaya, mfawidhi wetu wa LATRA pamoja na wakurugenzi wetu, tutafute maeneo ya umma tunaweza kuyatumia kama yadi ili tupunguze manung'uniko ambayo hayana msingi. La pili, kila tozo ya serikali inayotozwa hakikisheni mnatoa risiti maalum ambazo zinatambuliwa na serikali. Makusanyo ambayo hayana risiti hayakubaliki. Na mimi niwatoe hofu vijana, nimewaambia mimi ni muumini wa kuwasiliana na watu. Endapo utaendelea kupata manyanyaso, wewe tumia namba ya simu nitakayotoa mwishoni. Usihangaike, nitumie ujumbe, nitumie eneo, kwa niaba ya serikali tutahangaika. Hatuko tayari kuzalisha kero na manunguniko kwa watu. Kwa afisa wetu wa LATRA, hii inaweza ikatuchafua kwa sababu fedha hii haingii kwetu. Zile za kwetu LATRA hatuna shida nazo, lakini haziingii kwetu, zinakwenda kwa kampuni ya mtu binafsi. Mwisho wa siku wanaweza wakasema ni mradi wa afisa wa LATRA na mwenye nani, mwenye yake. Hapana, jambo hilo kuanzia sasa limepigwa marufuku. Tafuteni utaratibu mwingine. Niliona ni muhimu kukutana kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alipoapishwa kuliongoza taifa letu la Tanzania mwaka 2021, moja ya jambo kubwa ambalo alilisisitiza, alisema hataki kuona manyanyaso na uonevu kwa Watanzania kwenye sekta mbalimbali za kiuchumi katika taifa letu la Tanzania. Nami kama msaidizi wake wa karibu siwezi kuwa na raha na furaha kuiongoza wilaya ambayo itakuwa imejaa vijana ambao wana manunguniko na masikitiko kwamba wanasumbuliwa katika shughuli zao za utafutaji, alafu sisi viongozi wa serikali tushindwe kukutana nao kuwasikiliza shida zao na matatizo yao. Siwezi kuwa na furaha katika moyo wangu hata kidogo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.